Kwa majina naitwa Mwimbaji Elihuruma. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ana Sabore Moleli, ni katibu wa wanawake na Samia wilaya ya Monduli.
Katibu wa wanawake na Samia wilaya ya Monduli. Nataka nikuulize jambo moja hapa kupitia Elang'ata TV, kupitia wanatuona Star TV. Kwa habari hii kwa sasa ya Samia na wanawake.
Ndio, wanawake na Samia.
Wanawake na Samia. Kwa kampeni ya wanawake na Samia, je, mnaonaje Mheshimiwa Katibu, unaonaje kwa habari ya kina mama? Je, mmepata kipaumbele kwa sasa au bado?
Tumepata kipaumbele kwa sababu mwanzo kabla ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia kuwepo kwenye madaraka yake, hatukuwahi kuongoza mahali popote, lakini kwa sasa asilimia kubwa wanawake tunaongoza, tuko kuanzia tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, na tumepewa vipaumbele. Wanawake sasa hivi tuna fursa nyingi, ikiwepo vyuo vya kutengenezaji batiki, tunajifunza kutengeneza keki, tutajifunza upishi, tutajifunza pia ufundi umeme katika chuo chetu cha Makuyuni ambaye rais wetu Samia Hassan Suluhu ametupatia fursa hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi kama katibu wa wanawake na Samia, ninawaalika wanawake wote walioko katikati ya mji, walioko pembezoni ya mji, walioko Masaini, wa Masai wenzangu, waje tujifunze fursa mbalimbali, tujifunze fani mbalimbali tulizopewa na rais wetu, ikiwemo mpaka ufugaji. Tutafundishwa ufugaji, unenepeshaji mifugo, tutafundishwa vyote hivyo. Ninawaita wanawake wote waachie wasichana ambao wana uwezo huu, ambao wameshamaliza shule, ambao wanataka kwenda vyuoni, waje hapa kwa ajili ya kujifunza fani mbalimbali.
Je, mpaka sasa mlipofika, naamini kwamba je, Mama Samia, wanawake Mama Samia, si sawa eh? Imefika kwa asilimia gani au ngapi katika wilaya ya Monduli? Je, ni hapa Makuyuni au imeenda mbali zaidi?
Kwa wilaya yetu ya Monduli tumefika ni sehemu nyingi, asilimia kubwa, lakini kwa uzinduzi sehemu ya kwanza ni wilaya yetu ya Monduli ambapo ni tumefanyia hapa chuo cha VETA Makuyuni. Lakini vile vile si kwamba ni hapa Makuyuni tu, ametoa katika mikoa yote fursa hii ya VETA, sio kwa wilaya ya Monduli peke yake. Mama ametufikia sehemu zote, mikoa yote, wilaya zote, na amehakikisha amemtoa kila mwanamke ndoo kichwani, na kila mwanamke hakuna atakayekuwa maisha ya chini, kila mtu atakuwa ana maisha mazuri. Amehakikisha kwamba kila mwanamke atajifungua katika hospitali na sio kujifungua manyumbani tena. Kiukweli rais wetu yuko vizuri, ni mwanamke mwenzetu ambaye hajaenda kula nyumbani kwake mwenyewe na watoto wake. Ameamua kuinua kila mwanamke, kila mwanamke wa kabila lolote, wa jinsia, yani akiwa mzima au kilema, kila mmoja ana fursa hiyo katika kujifunza hichi chuo chetu cha VETA Makuyuni na katika mikoa yote Tanzania ametufikia.
Muungano.
Kazi iendelee.
Mitano tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa Mama Samia. Kazi iendelee.
Asante sana, mitano tena kwa Mama Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.